بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tunaendelea na daura yetu hii na risala yetu ma hiya as-salafiyya. An-nuqtatu ath-thalitha, nukta ya tatu, dhikru ba'd al-musammayat ash-shar'iyyah lis-salaf as-salih, kutaja baadhi ya al-musammayat waitiwayo majina yao au majina ya kisheria wanayoitwa kwa majina hayo as-salafu salih. Baada ya kufahamu nini salafu salih na tukaona kwamba salafu salih ni masahaba waliokuja baada ya masahaba na waliokuja baada ya masahaba wakafuata kitabu na sunna kwa ufahamu wa hao masahaba radhiyallahu anhum, ni yapi majina yao hao as-salafu salih ambayo yanazingatiwa majina hayo? Qala hafidhahu Allah ta'ala, an-nadhiru fi kalami adadin min ahli al-ilm, mwenye kuzingatia katika maneno ya wengi ya ahlul ilm, yajidu annahu mustakhdamu asmaa ukhra, atakuta huyo kwamba hao wanawachuoni wametumia majina mengine isiyokuwa as-salafu salih. Kwa salafu salih lipo sawa, lakini kuna majina mengine ahlul ilmi wameyatumia, lakini madulul majina hayo yanajulisha hao hao as-salafu salih. Wadilalatuha hiya dilalatu hadha al-ism ash-sharif, yanayojulishwa na majina hayo ndiyo hayo ndo hilo hilo linalojulishwa na jina hili as-salafu salih. Kwa ni sawa. Wala yufhamu min hadha wujudu tabayun fima bainaha, wala hapafahamikwi katika hili kwamba kunapatikana utofauti baina ya majina hayo na jina hili. Imekuja salafu salih wakataja ahlul ilm kwa jina jingine, asifahamu mtu kwamba jina hilo jingine lina maana nyingine na kusudia watu wengine na salafu salih ndio nakusudiwa masahaba. Hapana, hakuna tabayun baina majina hayo na jina hili ambalo sisi tumelitamka hapa na tumelizoea. Fuhim? Jazakumullahu khairan. Bal kulluha muttafiqatun dalalatuha tamama, bali yote yanakubaliana kinachojulishwa na majina hayo kwa utimilifu. Wa hadhihi al-itlaqat, na uachiaji na utumiaji, kulluha, wa majina yote haya, mumbathaqatun, utumiaji wa hayo majina mumbathaqatun, ni wenye kutoholewa, min nususi, kutoka kwenye dalili za kisheria, dallat alaiha, zinazojulisha juu ya madulul, dalili yake kwamba hawa wanakusudiwa ni as-sahaba wa man ba'dahum. Famin tilka almusammayat, miongoni mwa hayo majina ambayo tunayasema, ahlus sunnati wal jamaa. Kisikia mtu anasema ahlus sunnati wal jamaa, anakusudia masahaba radiyallahu anhum, waliokuja baada yao, waliokuja baada yao na waliopita mapito yao wakafahamu Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wa hao masahaba, pia huitwa ahlus sunnati wal jamaa. Wa ahlul hadithi wa ahlul athar wal firqatu an-najiyatu wat ta'ifatu al-mansura wal ghuraba.
Na yapo mengine pia tutayaona mbeleni wanawachuoni wakiyataja. Lakini haya akasema famin tilka almusammayat, miongoni mwa hayo majina wanayoitiwa nayo, pamoja na kuwa hayo majina hayakutungwa na watu, bali mumbathaqatun min nusus, yametolewa katika dalili za kisheria, imma kwenye Qur'ani jina hilo wameitiwa nalo, au kwenye sunna jina hilo wameitiwa nalo. Imma imekuja nasun sarih au kwa kutumia qawaid, kwa sababu tunapostadili katika jambo lolote lile tunastadili kwa wajhu mbili, imma kwa nasun sarih, tamko lililokuja wazi wazi, wa imma biqawaid, kwa kutumia kanuni za kisheria kwa mujibu wa usul. Hapa muradu na kusudiwa ni hichi, si katika hili tu, katika ahkam zote za dini hii. Hilo lifahamike na kueleweka. Fa amma at-tasmiyatu bi ahli sunnati wal jamaa, ama kuitwa kwao ahli sunnati wal jamaa, fayaqulu al-imam Sufyan ath-Thawri rahimahullah, anasema al-imam al-faqih al-hafidh Sufyan ath-Thawri, kana wachuoni wakubwa wa hadithi, bali alipewa jina Amirul Mu'minina fi al-hadith, Sufyan ibn Sa'id ibn Masruq ath-Thawri rahimahullah ta'ala. Mara moja alimwambia mwanafunzi wake Yusuf bin Asbat, mwambia ya Yusuf, ewe Yusuf, idha balaghak an rajulin bil mashriq sahiba sunnah, ikiwa Yusuf litakufikia wewe ukapewa habari kuhusu mtu aliye mashariki ya ardhi hii, huyo ni sahiba sunna. Imekufikia kwamba huyo ni nani? Sahiba sunna, ni mtu wa sunna. Wa akhir, kuja kwa dhamma lakini sije na fatha, wa akhira bil maghribi, umepewa habari wa pili yupo magharibi ya ardhi hii, fab'ath ilayhima bisalam, wafikishie hao salam, wafikishie hao salam, hao ndugu zako, wad'u lahuma, na waombee dua hao, hao ni ndugu zako, waombee dua. Ma aqalla ahla sunnati wal jamaa, at-ta'ajjub, uchache ulioje wa ahlu sunnati wal jamaa. Ma aqalla ahla sunnati wal jamaa, uchache ulioje wa ahlu sunnati wal jamaa. Neno ahlu sunna wal jamaa likatumika na Sufyan ath-Thawri rahimahullahu ta'ala, ambaye ni katika wanawachuoni wa kale. Haya ameeleza Imam al-Lalakai katika Sharh Usul Itiqadi Ahli Sunna wal Jamaa. Kadhalika Sheikh al-Islam Ahmad ibn Abd al-Halim قال شيخ الإسلام أحمد بن عبد الحليم بن تيمية الحراني رحمه الله تعالى في الاستقامة: والبدعة مقرونة بالفرقة، na bid'a imeambatanishwa na furqa, kutofautiana, kufarikiana. Kama anna sunnata maqrunatun bil jamaa, kama ilivyo sunna imeambatana na mshikamano na umoja. Fayuqal, husemwa ahlus sunnati wal jamaa, kama yuqal ahlul bid'ati wal furqa. Husemwa kwa watu wa sunna wakaitwa ahlus sunnati wal jamaa, na huitwa watu wa bid'a ahlul bid'ati wal furqa. Watu wa bid'a wao wanafarikiana, tahsabuhum jami'a wa qulubuhum shatta, lakini watu wa sunna amruhum wahid, jambo lao ni moja, wa quwwatuhum wahida, na nguvu yao ni moja, na hilo ndio litakiwalo. Ikiwa wewe ni mwana sunna, aliye mwana sunna mwenzio huyo ndugu yako, usimkate, Wala usimbeze isipokuwa zithibiti dhawabit za kukatwa kwake. Yani hapa tulipo sote, kwanza mimi nilokaa hapa juu ya kiti mpaka mtu wa mwisho, sote sisi hatuna hata utaratibu wa kukatana, kwa sababu bado sisi wachanga wa elimu, sisi ni kufahamishana. So utakuta vijana wadogo wanakatana, kafanya muqataa mwenziwe, kwa nini kanyoa ndevu? Fanya muqataa. Sawa, kunyoa ndevu makosa, lakini wewe muite mfahamishe, sio ufanye muqataa. Muqataa haupo hivyo. Nafahamu kwamba kuna dai bara alifanya muqataa, kwa wanaofahamu sawa, kwa wasiofahamu pia ndo haina haja kufahamu. Ule muqataa, ile kadhia ilichukua muda mrefu sana mpaka imedhihiri, na muqataa ulifanyika kwa mujibu wa kauli ya wanawachuoni kutoka mamlaka kwamba huyo sasa fanyeni muqataa. Hawe wafanye muqataa kwa kauli ya nani? Wanakuwa wamoja ahlus sunnati wal jamaa. Waqala rahimahullah fi mawdi'in akhar, na akasema Sheikhul Islam katika sehemu nyingine, kama fi Majmu'ul Fatawa, muarrifan, hali ya kuwa akitoa taarifu, akiwaelezea ahla sunna, qal humul mutamassikuna bikitabillah, hao ni wenye kushikamana na kitabu cha Allah wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na wenye kushikamana na sunna za mtume wake Allah sallallahu alayhi wasallam, wamattafaqa alayhi as-sabiquna al-awwalun, na wenye kushikamana na yale waliowafikiana ahlus sunna, waliowafikiana wale wa mwanzo, as-sabiquna al-awwalun, wale wa mwanzo kabisa waliowafikiana nayo hayo, na yeye amewafikiana nayo, min al-muhajirin wal-ansar, kama fi al-aya walladhina ittaba'uuhum biihsani, na wale waliowafuatia hao al-muhajirun wal-ansar kwa wema. Intaha kalamuhu rahimahullahu ta'ala. Waqala aidan, na alisema vile vile Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah kwenye Minhaj as-Sunnah an-Nabawiyya, wa madhhabu ahli sunnati wal jamaa qadimun, na madhehebu ya ahli sunna wal jamaa ni madhehebu kongwe, maarufun qabla an yakhluqa Allah, yenye kujulikana kabla ya kuumba Allah, kumuumba Aba Hanifata wa Malika wa Shafi'iyya wa Ahmada, kabla ya wao hawajaumbwa hawa. Madhehebu hii tayari ni mashhura, maarufa, madhkura tayari, sababu si madhehebu ya Imam Abu Hanifa, hii ni madhehebu kongwe, mtu wa kwanza au tuseme katika mwanzoni mwanzoni waliotamka tamko la ahlus sunna ambayo wanawachuoni wanarajihisha juu ya usahihi wa athari hiyo ni nani? Ni Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kwa ukamilifu wa hili jina. Ama kwa kulitamka jina kwa nukta zake ni Rasul alayhi salatu wasalam, kama ambavyo tutaona muda si mrefu. Fa innahu madhhabu as-sahaba, madhehebu ya ahlus sunna wal jamaa na madhehebu ya masahaba alladhina talaqawhu an nabiyihim, ambao wao wamechukua madhehebu hayo toka kwa nabii wao. Waman khalafa dhalika, na atakaye khalifu madhehebu hayo, kana mubtadi'an inda ahli sunna,
Atakuwa huyo ni mzushi mbele ya ahli sunna wal jamaa. Sasa akasema msemaji, haya ni maneno ya hawa wanawachuoni wenu wote, si ndio? Ath-Thawri, Sheikhul Islam ndo hapendezi zaidi kwa wao. Tutawaambia si hawa tu waliotamka hivi, bali tunafahamu sisi kwamba Rasul alayhi salatu wassalam aliwaambia umma kwenye ile hadithi maarufu ya Al-Irbad ibn Sariya radhiyallahu anhu, alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin, lazimianeni na sunna Kulazimiana na sunna bimaana almutamassiku bisunna na kwa ahlu sunna, sio ahlu sunna, jina limekaa. Kadhalika hadithu al-iftiraq ma rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa Ahmad wal Hakim, ambao baadhi ya watu ambao si watu wa sunna wanaitia makali hii aliyakuwa sio sawa, hadithi ni sahihi. Miongoni mwa lafzi zake
aliposema kwamba makundi yote, hadithi iko mbele, sawa, wasataftariqu hadhihi al-umma ala 73 firqa kulluha fi an-nar illa wahida. Wakauliza wama hiya rasulullah? Fi ba'd ar-riwaya hiya al-jamaa, sema hiyo hiya al-jamaa. Kule kuna ahlu sunna, hapa kuna al-jamaa, tukikusanya na kuwaje ahlu sunnati wal jamaa. Hili amelisema Rasul alayhi salatu wassalam. Kwa kutumia qawaid tumepata jina hili. Wakijita mtu ahlu sunna wal jamaa hajakosea, amepatia kwa kutumia nas ya hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na aqwali za wanawachuoni, ndivyo alivyofahamu. Bali si Ibn Abbas ndiye anatuambia katika aya yauma tabyaddu wujuh taswaddu wujuh, tabyaddu wujuh ahli sunna wal jamaa, Allahumma ij'alna minhum. Hili jina la kwanza, dalili yake ndio hiyo. Wa amma at-tasmiyatu bi ahli al-hadith wa ahli al-athar, ama kuitwa hawa ahli al-hadith, kuitwa hawa ahli al-athar, fahiya mawjudatun kama qultu fi kalami al-ulama, kupatikana hayo kama nilivyokuambia katika maneno ya ulama, kal imami Ahmad wal Bukhari wa ghairihima, kama Imamu Ahmad, Imamu al-Bukhari na wengineo wasiokuwa hao wawili. قال الإمام ابن تيمية رحمه الله تعالى كما في المجموع: مذهب السلف أهل الحديث، مذهب يا سلف لمذهب يا أهل الحديث والسنة والجماعة، نا مذهب يا السنة نا مذهب يا جماعة. ثم ساق مذهبهم، kisha akatiririsha madhehebu yao, fasammahum bi ahli alhadithi wa ahli sunna wa ahli sunna wal jamaa. Hao ndio wanaitwa as-salaf. وقال الإمام أبو حاتم الرازي، أبو حاتم الرازي الحافظ محمد بن إدريس الحنظلي الرازي رحمه الله تعالى. Nani asimjua Abu Hatim ar-Razi juu ya kuwa yeye ni hafidh katika hadithi za Mtume sallam, bali ni gogo miongoni mwa magogo ya hadithi za Mtume sallam. Abu Hatim yana mwenziwe Abu Zur'a. Anasema Abu Hatim, min alamati ahli albid'ah, miongoni mwa alama za watu wa bid'a, alwaqi'atu fi ahli al-athar, ni kuwasema ahli al-athar, akawaita ahli al-athar kwamba ni ahli sunna, kwamba ni salaf. Wa akhraja al-Khatib, الإمام الخطيب البغدادي أبو بكر أحمد بن علي بن ثابت الخطيب البغدادي رحمه الله تعالى في شرف أصحاب الحديث بسند صحيح وسند صحيح عن أحمد بن سنان القطاني أبو جعفر المروزي أنه قال، أنا سيما ليس في الدنيا مبتدع إلا وهو يبغض أهل الحديث، hakuna katika dunia hii mzushi yeyote. An-nakira fi siyaqi an-nafi, laysa fi dunya mubtadi'un, hakuna katika dunia mzushi yoyote, illa wa huwa yubghidu ahla alhadith, isipokuwa huyo utamkuta yeye hali yake anawachukia watu wa hadithi. Fa idha ibtada'a ar-rajul, anapozusha mtu, nuzi'a halawatu alhadithi min qalbi, huvuliwa utamu wa hadithi toka kwenye moyo wake. Na kwa nini asiwachukie watu wa hadithi? Wa ahlul hadithi hum hurrasu al-ard, wao ni walinzi wa ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama alivyokuwa malaika ni walinzi wa mbingu, ahlul hadithi ni walinzi wa ardhi hii ya Allah tabaraka wa ta'ala.
Kwa nini wasiwachukie? Wakati wanapozusha wao wanaziba mlango, wanapoleta jambo lao wao wanaziba mlango. Kwa nini wasiwachukie? Nafikiri masufi kumchukia Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ni bahati mbaya, kumchukia Sheikh ulislam ni bahati mbaya, kwa sababu waliyaziba yale ya kwao. Kwa ahlul hadith wanaporadi juu ya bid'a zao, unamkuta mtu wa bid'a anawachukia watu wa hadithi. Mahallu shahid, amewaita al-Imam Abu Ja'far al-Marwazi Ahmad bin Sinan al-Qattani ahlul hadith. Wa sababu hadhihi at-tasmiya, na sababu ya kuitwa hivi ahlul hadith, بينه الحافظ اللالكائي الإمام أبو القاسم هبة الله بن الحسين بن منصور الطبري الرازي، الإمام المعروف باللالكائي رحمه الله تعالى. ثم كل من اعتقد مذهبا، kisha kila mwenye kuitakidi madhehebu, fa ila sahibi maqalatihi, atamili kuelekea kwa yule mwenye maneno ya madhehebu hayo. Yani kila ambaye ataitakidi madhehebu fulani na kuyaamini madhehebu fulani, fa ila sahibi maqalatihi allati ahdathaha yantasibu, kuelekea kwa yule aliyesema maneno hayo akayaitakidi ambayo ameyazusha sahibu huyo, yeye atajinasibu. Kuna Jahmia, au sio? Jahmia aliyeeneza madhehebu haya ni nani? Jahm bin Safwan. Sawa? Kwa kila atakayetakidi madhehebu ya Jahmia amejinasibu kwa Jahm bin Safwan. Sawa? Hivyo ndivyo ilivyo. Tukija katika madhehebu mengine, mfano Al-Ash'ira, muassis wake ni Abu al-Hasan al-Ash'ari, ambaye baadaye akabadilisha msimamo wake. Kwa atakayefuata itikadi ya al-Ash'ira atajinasib kwa sahibu hadha al-madhhab. Fuhim? Haya maneno anakusudia Imam al-Lalakai. Wa ila ra'yihi yastanidu, na kuna rai ya huyo aliyeasisi madhehebu ataegemea yeye. Illa ashab alhadith, isipokuwa watu wa hadithi. Fa inna sahiba maqalatihim Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu watu wa hadithi wao yule aliyesema maneno ambayo wao wanaitakidi, kwa maana madhehebu yao wao wameyachukua kutoka kwa Rasul alayhi salatu wassalam. Kama nitakutajieni hapa madhehebu au hizi firaq, kila mmoja mtanitajia nani alianzisha, au sio? Kina Mu'tazila, kina Karramia, kina Maturidia, kina Kullabia, kina kadha kadha kadha, yote yana waasisi wake. Lakini Ahlus Sunnati wal Jamaa kalianzisha nani? Ni Rasul alayhi salatu wassalam. Ndio anasema hivi al-Imam Al-Khatib Al-Baghdadi rahimahullah ta'ala. Fahum ilayhi yantasibun, watu wa hadithi wao kuelekea kwa Rasul alayhi salatu wassalam wanajinasibisha. Wa ila ilmihi yastanidun, na kuelekea kwenye ilmu ya Rasul alayhi salatu wassalam wanaegemea. Wa bihi yastadillun, na kwa huyo Rasul alayhi salatu wassalam au kwa hiyo ilmu wanastadil. Wa ilayhi yafza'un, na kwake yeye wanaelekea. Wa bira'yihi yaqtadun, na kwa rai ya Rasul alayhi salatu wassalam wanaigiza. Wa bidhalika yaftakhirun, na kwa ajili kwa hilo wanajifahari. Wa ala a'da'i sunnatihi, na juu ya maadui wa sunna ya mtume huyo. Biqurbihim minhu, kwa jambo la kukaribia kwao watu wa sunna kwa huyo mtu ambaye anafanya uadui. Yasuluna, yasuluna kwa maana ya ishtadda, wanakuwa ni wakali. Kila ambaye ni adui wa sunna wanakuwa ni wakali kwa huyo. Faman yuwazihim, yule faman yuwazihim, man hii itakuwa ni istifhamia. Faman yuwazihim, nani ambaye ataweza kukabiliana nao hao? Fi sharfi dhikri, katika kutukufu wa kutajwa hao ahlul hadith, nani atakaokuwa nao mukabala, atakaolingana nao katika sharaf nani? Wayubahihim fi sahati alfakhri, Nani atajifakhari katika uwanja wa fakhari mbele ya watu wa hadithi? Wa uluwi lismi, na ni nani atakayekuwa na jina la juu kuliko watu wa hadithi? Yupo? Hakuna. Idh ismuhum ma'khudhun min ma'ani alkitabi was-sunna, jina lao hawa limechukuliwa katika maana ya Qur'ani na Sunna, yashtamilu alayhima, imekusanya juu yake, litahaqquqihim bihima, ili kuthibiti kwao katika Qur'ani na Sunna, au liikhtisasihim biakhdhiha, au kwa kule kuhusishwa kwao kwa kuchukua kwake. Fahum mutaraddiduna fi intisabihim ila alhadithi baina dhikri llahi subhanahu wa ta'ala fi kitabihi, wao wapo kati na kati baina kunasibishwa kwao kwa kutajwa kwa hadithi, kwa maana watu wa hadithi katika dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihi. Faqala ta'ala dhikru Allahu nazzala ahsana alhadith fahum ahlul hadith. Allah ameteremsha uzuri zaidi wa masimulizi, na hawa ni wazuri wa masimulizi, ahlul hadith. Fahuwa alquran, ahsanul hadithi ni Quran, si ndio? Fahum hamalatul Quran, hao ndio waliobeba Qurani. Yupo atakayewazidi kwa sharafu? Hakuna. Qurani haikutufikia sisi isipokuwa kupitia wao, na ndio maana al-Imam Abu Zur'a rahimahullahu ta'ala alipokuwa akiwasema Mashia ar-Rafidha juu ya kuwatani masahaba, akasema taani yao na kuwatukana masahaba hawakusudii hilo tu, wanakusudia ibtala al-Islam, kubatilisha Uislamu. Kwa nini? Kwa sababu wao masahaba ndio ambao wamebeba Qur'ani, wamebeba Sunna, na Uislamu umejengwa kwenye Qur'ani na Sunna. Kwa ukimtukana aliyebeba, maana yake umetukana nini? Si kilichobebwa au sio? Fahum hamalatul Qur'an wa ahluhu, na hao ndio watu wa Qur'an, wa qurra'uhu, na ndio qurra wa Qur'ani ilman wa amala. Kiambiwa qurra mbele ya salaf ni wale wanaofahamu Qur'ani ilman wa amala, walioisoma kwa kuijua na wakaifanyia kazi. Wa hafadhatuhu, na ndio waliohifadhi Qur'ani. Wa baina an yantamu ila hadithi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, na wapo baina ya kujinasi kwenye hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ukiangalia kwenye Qur'ani ndio walioibeba, ukiangalia kwenye hadithi fahum naqalatuhu wa hamalatuhu, wao ndio walionakili. Intiqal ni kuchukua na kupeleka, au sio? Wameichukua kwa Rasul alayhi salatu wassalam wakatuletea. Maana wakasema wanawachuoni fahum jusrun, wao ni nani? Daraja bainana wa baina ar-rasul alayhi salatu wassalam, baina yetu sisi na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lau kama wao wangelinyamaza kimya, zile hadithi wasingezisimulia, tusingejua sisi. Lakini wao ni jusrun, ni daraja. Sisi hatumfikii Rasul alayhi salatu wassalam isipokuwa kupitia salaf, kupitia salaf. Fahum naqalatuhu wa hamalatuhu, hao ndio walionakili hadithi na ndio wabebaji. Fala shakka annahum, hapana shaka kwamba wao yastahiquna hadha lisma, wanastahiki jina hili ahlul hadith, liwujudi almaanayaini fihim, kwa kupatikana maana mbili kwa wao, limushahadatina, kwa ushahidi wetu sisi wenyewe. Kama imetiwa fata limushahadatina anna iktibasa an-nasi alkitaba was-sunna minhum, kwamba kuchukua watu kitabu na sunna ilikuwa kutoka kwao. Wa i'timada albariyati fi tashihihima alayhim, na mategemezi ya viumbe kwenye kusahihi wa Qur'ani na sunna ni juu ya masahaba, wao ndio sahihi wao. Na ndio maana tunaposoma hadithi, si ndio, an fulani an fulani an fulani an sahabi, si ndio? Watu wa hadithi wanamwanza wa mwanzo kumwangalia katika zile dhawabiti za mtu wa hadithi. Wanaangalia sifa ngapi zile kwa mtu wa hadithi? Sifa ngapi zinaangaliwa? Si ni mbili. Ya kwanza ipi? Adhabt, na ya pili al-adala. Je, masahaba tunaangalia haya mawili?
Kwamba huyu je, adala anayo? Hatuangalii. An Abi Huraira tumetosheka, lakini aliye juu ya Abu Huraira tunamuangalia juu ya adala yake na juu ya dhabti yake. Wamestahiki jina hili hapa. Waqala Sheikh al-Islam wa nahnu la na'ni bi ahli al-hadith al-muqtasirin ala sama'ihi. Akasema Sheikh al-Islam, na sisi hatuna maana bi ahli al-hadith kwamba ahli al-hadith al-muqtasirina ala sama'ihi ni wale tu waliomsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatukusudii hivyo. Tunaposema ahlul hadith hatukusudii kwamba ni wale tu almuqtasirina ala sama'ihi, waliofupilizika, kwa maana wale tu waliosikia kwa Mtume sallam, hao ahlul hadith. Hapana, wala hatukusudii kwamba kitabatihi, walioandika hadithi tu ndio watu wa hadithi. Hapana. Au riwayatihi, au waliosimulia tu. Hapana. Bal na'ni bihim kulla man kana ahaqqa bihifdhihi, bal tuna maana kwa wao kila aliyekuwa na haki ya kuhifadhi hadithi, wa maarifatihi, kuitambua, wa fahmihi, na kuifahamu, dhahiran wa batina, dhahiri yake na siri yake, wattibaihi batinan wa dhahira, na akaifuata hadithi dhahiri na batin. Wakadhalika ahlul Quran, na hivyo hivyo ahlul Quran.